Kwa hiyo tunaomba tukukabidhi sasa hivi vyakula tulivyoweza kuleta.
Mwana ungabinda mwana bale. Yema ungabinda mwana.
Jone gilina Isera Mwamengele ndaga fije ngubajalisha ngute ndaga ngubagwile lupi ngute ndaga umpejie banangu babibi. Asante sana kuja barakiwa. Asante ndempena ndaga lelo mungetie ndempena fije. Ndaga fije mpejie banangu. Asante.
Tunajua kwamba neema ni adimu. Wakina baba, naomba hii neema mtumie sana. Ni wangapi ambao wamegusa mkono hapa? Ni wangapi? Kama hamna, basi ni neema kwa hawa. Ninachoomba sana ni kuwaombea. Muwaombee sana. Hata ukienda kulala usiku pale unaombea, atatulia. Hata jopo lote hapa lilivyokusanyika hapa mnaombea. Naombeni sana amani wakina mama. Mimi najua kwamba hapa tumemuona Mungu.
Siku ya leo tumetembelea kuanzia mitaa yote iliyopo ndani ya kata ya Msasani. Tumeanzia Mabonde na tumemalizia pale kwa Bila, tulifika Kasieto, na jumla ya kaya ambazo tumezitembelea kwa siku ya leo ni kaya 90. Kwa maana kwamba kwa kila kaya imepata mfuko mmoja wa sukari wenye kilogramu 1, lakini pia kilogramu 5 za unga, lakini pia kilogramu 2.5 za mchele, kwa maana kwamba ziwasaidie kwa siku mbili tatu kwenye kujikimu kwenye swala zima la chakula.
MAMAN TZ ni vijana ambao wanatokea ndani ya Tulia Trust. Kwa sisi kama Tulia Trust tunafurahi kuona kile ambacho kiongozi wetu Daktari Tulia amekipanda ndani ya mioyo ya vijana na kinachipua. Kwa sababu kitendo cha utoaji tumejifunza kutoka kwa mama yetu. Mama yetu amekuwa ni mtoaji na ni mfano mzuri sana. Kwa hiyo pia vijana wanapokuwa na kitu kidogo hiki na kukumbuka nyumbani, kweli tunafurahi. Kwa kama Tulia Trust leo tumewasindikiza wenzetu kuja kufanya tukio hili kubwa, na sisi tunaahidi tutarudi tena. Sasa tukirudi tutarudi kama Tulia Trust. Hawa ni watoto. Kwa hiyo tutakavyorudi tutarudi mama zao. Na tukisema tunarudi mama zao, mjue kabisa mambo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tuliwaacha kwanza watoto wafanye kidogo, tuone upendo wao umefikia wapi. Kwa sisi tunawatakia kila laheri na wanakuwa vizuri, na Mungu awajalie wanavyozidi kukua waendelee kukumbuka nyumbani, lakini sio tu nyumbani, sehemu yote yenye watu wenye uhitaji, na hasa wazee ambao kidogo nguvu zimeanza kupungua mwilini.